Tanzania. Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Pastor Godwill hapa, karibu tena katika channel hii. Subscribe kwa kubonyeza button ya subscribe hapo chini ili uendelee kupata masomo mbalimbali ambayo tunaendelea nayo katika channel hii. Karibu sana, na leo ningetamani nizungumze na wewe kwa habari ya somo ambalo nimelipa jina la kusema hazina iliyositirika. Katika lugha ya kigeni wanasema the hidden treasure, ni hazina iliyositirika. Na katika utangulizi napoanza, ningependa kueleza nini maana ya hazina. Hazina maana yake ni moja ya lisanduku kubwa ambalo lenyewe limeweka au limehifadhiwa vitu vingi vya thamani, na vitu hivi vipo katika mfumo wa vito. Na moja ya sifa ya hazina lazima iwe imefichwa mahali fulani, na kwenye mahali ambapo hazina huwa inafichwa panakuwa pana ulinzi mkali. Mara nyingi sana hazina unaikuta katika majumba ya kifalme, na unaweza ukakuta mfalme pekee ndiye anayeweza kuelewa, na baadhi ya watu wachache katika ufalme wake, kwamba pahala fulani tumehifadhi hazina yetu. Na lile hazina ukilifungua ndani linakuwa na vitu vingi vya thamani. Utakuta mule kuna lulu mbalimbali. Kwa mfano, unaweza ukakuta mule kuna almasi, kuna dhahabu, pana rubi na vitu vingi vya thamani, mawe mengi ya thamani, precious stones nyingi utazikuta zipo ndani ya ile treasure, ndani ya ile hazina. Sasa mara nyingi sana huwa hazina inakuwa katika jumba la kifalme, na nimesema hapo mwanzo kwamba panakuwa na ulinzi mkali na ni siri ya mfalme pamoja na watu wachache ambao wanaweza wakawa wanajua. Sasa naomba nikasome andiko ambalo tutasimama nalo katika somo hili, na Mathayo 13 mstari wa 44 ndio mstari ambao tunakwenda kusimama nao katika somo hili, na Biblia inasema namna hii. Naomba ninukuu jinsi Biblia ilivyoandika katika kitabu cha Mathayo 13:44. Biblia inasema, tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Naomba nikamshukuru Mungu pale. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya mpenzi mtazamaji ambaye umenipa nisikize katika masaa haya na wakati huu. Ninaomba ulibariki neno lako na ulivuvie na ulipatie nguvu na mamlaka ya kujifunza na kupata faida katika Kristo Yesu. Amen. Basi napenda kuendelea na somo hili ambalo nimekuletea, na hapa natamani tujifunze mambo matano. Kuna mambo matano ningetamani tujifunze sana katika Mathayo hii 13:44. Jambo la kwanza la kujifunza katika mistari hii, jambo la kwanza kabisa tunajifunza, tunasema hazina iliyositirika katika shamba. Sasa nini jambo la kujifunza katika mambo haya? Haya ni mambo matano. Hili jambo la kwanza. Jambo la kwanza nimesema hazina iliyositirika katika shamba. Mwanzo wa utangulizi nilikwambia kwamba hazina huwa inasitirika katika majumba ya kifalme, mahali ambapo pana ulinzi mkali, mahali ambapo hakuna mtu anaweza akalifikia kwa urahisi. Lakini hapa tunaona hazina iliyositirika katika shamba. Nini ambapo Yesu alitamani kufundisha katika mstari huu? Yesu Kristo alipokuwa anazungumzia ufalme wa mbinguni alikuwa akifundisha kwa mfano, na mfano huu ulikuwa ukizungumza kuhusu habari ya mambo ya kimungu. Ufalme wa Mungu manake ni mambo ya kimungu, na haya mambo ya kimungu hapa yanaonekana yapo katika shamba. Nini manake? Ni mahali ambapo hapakutarajiwa kuyapata. Mambo ya Mungu ni mambo ambayo yanapatikana katika mahali ambapo mtu hakuweza kutarajia kuyapata. Ndio maana tunasema kwamba hazina hii haipo tena katika jumba la kifalme, lipo katika shamba. Hayapo katika jumba la kifalme, yapo katika shamba. Tungetegemea hazina tuikute katika jumba la kifalme, lakini hapa tunaikuta hazina ipo katika shamba. Yaani ni lisanduku lenye utajiri ndani yake, ni lisanduku ambalo ukilipata wewe umetajirika. Leo hii halina ulinzi la maaskari wa jumba la kifalme, bali leo Kuna hazina iliyoonekana katika shamba. Sasa Biblia inazungumza katika jambo la kwanza la kujifunza kwamba mambo ya kimungu unayapata katika maeneo ambayo yamkini mtu hukutarajia kuyapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Na napokuambia habari hizi, unaweza ukaona mambo haya ni kama ni mambo ya kawaida, lakini sikiliza, mambo ya kimungu una uwezo mkubwa wa kuyapata maeneo ambayo wengi wameyadharau. Mtu hawezi akaamini kwamba kuna hazina ipo katika shamba. Nikupe mfano mdogo sana. Mwingine anaweza kukuta kwamba kuna briefcase ya hela ndani yake, ile briefcase linaweza likawa bali na bilioni 1. Yamkini ungekuta zile pesa ndani ya lile sanduku, labda lipo kwenye jumba la mtu aliyezihifadhi, lakini unazikuta hizi fedha nyingi zipo katika briefcase na lipo katika sehemu ya shamba kabisa, sehemu ambayo haikutarajiwa. Au mathalan mwingine anaweza akakutana na kimkoba kilichohifadhi almasi. Tungetegemea kuikuta almasi katika maeneo ya watu wanaouzia almasi, tungetamani kukuta almasi katika mgodi, lakini leo unaikuta almasi ipo katika shamba. Nisikize ndugu yangu, mambo ya Mungu yapo katika maeneo yaliyodharaulika, yapo katika maeneo ambayo inaweza kaonekana kuwa ni dhaifu sana, lakini hapo unayapata. Yesu ameyafananisha mambo ya mbinguni, mambo ya Mungu hayapo katika maeneo ambayo watu wengi wangetarajia yapatikane, katika maeneo labda yenye ukubwa sana, yenye umaarufu sana, lakini leo Yesu anazungumza katika hazina iliyositirika katika shamba. Nini natamani nikufundishe? Nini natamani nikufundishe katika somo hili? Usipende kudharau eneo ambalo Mungu ameweka mambo yake. Usipende kudharau eneo ambalo Mungu ameweka mambo yake. Unaweza ukapishana nayo. Ni sawasawa tu, watu wengi leo hii wanapishana na mambo ya kimungu katika maeneo ambayo yamkini kwa macho yao wanaweza wasiamini hapa. Watu fulani wakazungumza wakasema kwamba yawezekana vipi neno jema likatoka mahali fulani? Yawezekana vipi neno jema likatoka katika eneo fulani? Wao walitegemea kwamba neno jema litoke katika maeneo ambayo wao yamkini wangedhania yatokee huko, lakini leo neno jema limetoka katika maeneo ambayo wao waliyadharau. Mpenzi mtazamaji, natamani nikufundishe hichi kitu kizuri sana. Napozungumza hazina iliyositirika, hazina iliyositirika. Jambo la kwanza hili nimelipenda sana, ambalo Mungu ametamani kutufundisha. Mambo yake Mungu yapo katika maeneo ambayo watu wengi sana wameyadharau, napo pia yanapatikana. Nakumbuka miaka ile sisi wa Pentekoste tukiwa tunaabudu katika mashule, tunaabudu chini ya mti, tunaabudu katika maeneo ambayo wengine wakituona wanatupita, walikuwa wanatuona kama ni watu ambao tumepoteza focus. Lakini sisi tukiwa mahali pale tunaona kabisa kwamba haya maeneo ambayo watu waliyadharau, sisi pale ndipo maeneo ambayo tulikuwa tunamwona Mungu ana kwa ana, tukijaa Roho Mtakatifu, watu wengi wakibarikiwa katika maeneo yale. Leo hii makanisa mengi hayapo katika maeneo hayo. Kwa hiyo ni jambo la kwanza ambalo ningetamani sana tujifunze. Lakini jambo ambalo katika hilo la kwanza bii yake ningependa kuzungumza kitu hiki. Anazungumza kwamba hazina iliyositirika. Mara nyingi hazina lazima iwe imesitirika, kwa maana kwamba imejificha, ipo, ni asiri. Hazina si kila mtu anaweza akaiona. Hazina ipo katika namna ya siri, ndio maana tunazungumza iliyositirika. Naomba nizungumze neno hili. Yesu wakati anazungumza hazina iliyositirika, alikuwa akizungumza habari za Mungu hazipo wazi wazi. Habari za Mungu ni habari zilizojificha, ni mambo yaliyojificha, ni mambo yaliyojificha. Si kila mtu anaweza akayaona, si kila mtu anaweza tu akakutana nayo hivi hivi, hapana. Na nini maana yake? Maana yake ni kwamba kama ni mambo yaliyojificha, yanapaswa yafunuliwe, yanapaswa yatolewe wazi ili kila mtu ayaone. Kwa hiyo anapozungumza hazina iliyositirika, manake ni mambo ya mazuri, ni mambo yenye utukufu mwingi, lakini yapo katika namna ya siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na napozungumza katika habari hizi, mpenzi mtazamaji, ya kwamba mambo ya Mungu ni mambo yaliyositirika, ni mambo yaliyojificha.
Tunapozungumza katika habari hizi, tunazungumza mambo ya Mungu yapo sirini, yapo katika maeneo ambayo yasiyoonekana. Mambo ya Mungu yapo katika eneo yasiyoonekana kirahisi. Tunaposema hazina iliyositirika, tunazungumzia mambo ya ulimwengu wa kiroho, na haya mambo ili uweze kuyajua au kuyaona ni lazima Mungu mwenyewe akufunulie. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, tunapozungumza kwa habari ya hazina iliyositirika, tunazungumzia mambo ya rohoni. Mambo ya Mungu ni mambo ya rohoni, ni mambo ambayo hayaonekani kwa jicho la damu na nyama, linahitaji jicho la rohoni. Na ndio maana anazungumza hazina iliyositirika katika shamba. Maana yake nini? Katika shamba watu wengi inawezekana walikuwa wanapita lile shamba, wanalipita lile shamba, lakini hawaoni ile hazina. Watu wengi walikuwa wakilipita lile shamba lakini hawaoni. Lakini sasa manake ilitakiwa Mungu mwenyewe au kwa uweza wa kwake wa Roho wake afunulie mtu mmoja aweze kuona, okay, kumbe hili shamba nalolipita mahali hapa pana hazina. Naomba nikwambie, mambo ya Mungu ni mambo yaliyojificha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa napoenda kuhitimisha katika pointi ya kwanza, ningependa kuweka kabisa msisitizo huu. Yesu anapozungumzia kuhusu habari ya ufalme wa Mungu ni hazina iliyositirika. Hazina ni nani? Hazina ni Yesu mwenyewe. Hazina ni Yesu mwenyewe. Yesu amesitirika. Wakati Yesu anawauliza wanafunzi wake, akawauliza kwamba watu wananisema mimi kama nani? Wakasema kila mmoja alivyoweza kuzungumza, lakini mmoja kati ya wanafunzi wao akasema kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu utokaye kwa Baba. Yesu akamwambia yule mwanafunzi ya kwamba si damu na nyama, si mambo ya mwilini yaliyokufunulia haya, bali Baba yangu wa mbinguni ndiye aliyekufunulia haya. Maanake nini? Kumjua Yesu, kumjua Yesu katika uweza na ukuu wake ni lazima Mungu akufunulie. Maanake Yesu ni hazina iliyositirika. Leo hii tazama, mpenzi mtazamaji, maeneo mengi Yesu anahubiriwa, maeneo mengi Yesu anaabudiwa, lakini angalia maelfu ya watu wanayopita makanisa, wanawapita wahubiri mtaani, wanawapita wainjilisti wakiwa wanahubiri hata kwenye masoko, wanapita kana kwamba ni mambo ya kipuuzi, wanaona kabisa si mahali ambapo wanaweza kupata mambo ya thamani. Sikiliza mpenzi mtazamaji, Yesu Kristo kumjua ni panahitaji ufunuo. Manake yeye nimesema ni hazina iliyojificha. Ili kumjua inahitaji afichuliwe na uweze kumjua kwenye maisha yako. Na naomba nikwambie, Yesu Kristo ni hazina. Nimesema hapo mwanzo kabisa, hazina maana yake ndani yake pana utajiri wote. Utajiri wote umewekwa ndani ya hazina. Utajiri wa Mungu na ufalme wake, utajiri wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, utajiri wake ameweka ndani ya Yesu. Yesu ndiyo hazina, ameweka ndani ya Yesu Kristo. Ukitaka utajiri uko ndani ya Yesu. Ukitaka pesa ziko ndani ya Yesu Kristo. Ukitaka ndoa nzuri iko ndani ya Yesu Kristo. Ukitaka watoto, mambo yote mazuri yote yako ndani ya Yesu Kristo. Na ndio maana tunasema Yesu Kristo anapatikana katika maeneo ambayo hata wengine wameona kuwa ni dhaifu. Sikiliza, Yesu alipozaliwa, hata kama alikuwa ni mfalme, hakuzaliwa katika jumba la kifalme, bali alizaliwa katika holi la ng'ombe. Nini maanake? Alizaliwa katika maeneo dhaifu katika macho ya watu wengi sana. Hakuzaliwa katika jumba kubwa, hakuwa katika maeneo makubwa yenye mautukufu, lakini Yesu alizaliwa katika eneo duni. Nini cha kujifunza? Yesu ni hazina iliyositirika. Hata mfalme Herode hakujua. Mamajusi walipokuja kwake aliona kama ni habari gani zinazungumzwa hizi. Hata makuhani hawakuelewa, hata watu wenye utajiri wakati ule hawakuelewa ya kwamba katika holi la ng'ombe yuko mfalme, katika holi la ng'ombe yupo ambaye Mungu amemtuma. Naomba nikwambie, hata watumishi wa Mungu wa kweli ni hazina zilizojificha. Tanzania tuna watumishi wa Mungu wengi sana ambao ni hazina za hii nchi, lakini leo hii tazama, wanadharauliwa wengi, wanaonekana kuwa ni watu wa kawaida sana. Lakini ukiwa na jicho la rohoni, ukiwa na jicho la rohoni utaona si watu wa kawaida kawaida ambao wako juu ya uso wa nchi ya Tanzania hii. Naomba nikwambie, Yesu ni hazina iliyojificha. Lazima Mungu atufunulie kwa Roho wake Mtakatifu ili tuweze kumjua Yesu Kristo kwa ndani. Kwa hiyo Hili ni jambo la kwanza ambalo natamani sana tujifunze, ambalo Biblia imezungumza katika hii Mathayo 13:44 hii. Jambo la kwanza ambalo nimelisema hilo kwamba ni hidden treasure. Hazina hii ipo shambani. Hazina hii ipo shambani, maeneo ambayo yamedharaulika, maeneo ambayo yamedharaulika. Tanzania ni shamba, lakini ndani yake pana hazina, pana watu wa Mungu waliombeba Mungu katika nguvu za kutosha za rohoni, katika ishara, miujiza na maajabu wako Tanzania hii. Na kuwatambua panahitaji sana ufunuo, panahitaji sana Mungu akufunulie. Na naomba nikwambie tu, nikutie moyo, wako watu ambao Tanzania hii walikuwa na mambo magumu sana, mambo magumu sana. Walikuwa wengine ni maskini, wengine ni wagonjwa, wengine walifukuzwa na kutupiliwa mbali. Walikuwa wako na maisha mazuri, wakawa na maisha ya chini, lakini baada ya kukutana na watumishi wa Mungu, baada ya kufunuliwa nguvu isiyokuwa ya kawaida ndani ya watumishi kadhaa kadhaa wa Mungu Tanzania hii, walipokutana na watumishi wa Mungu hawa watu wakubaki kawaida. Hawa watu maisha yao yalibadilika. Kwa nini? Kwa sababu walikutana na hazina ambazo Mungu aliziweka mahali palipodharaulika. Naomba niseme hazina iliyo shambani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nimetamani tujifunze. Lakini jambo la pili katika hii Mathayo 13:44, jambo la pili tunasema mtu alipoiona, mtu alipoiona, mtu alipoiona, mtu alipoiona. Ni jambo la pili. Nimesema hivi, jambo la kwanza tujue kwamba ilikuwa ni hazina iliyositirika katika shamba. Manake nini? Ilikuwa katika hali ya siri, hali isiyoonekana, yamewekwa katika maeneo yadharaulika, lakini pasipoonekana. Tunaona jambo la pili, Biblia inazungumza mtu alipoiona. Nini manake? Yesu Kristo anatufundisha kwamba mambo ya Mungu huwa yanaonekana, mambo ya Mungu huwa yanafunuliwa kwa mtu. Biblia inasema mtu alipoiona, hana maana watu walipoiona. Ni mtu. Mambo ya Mungu yanafunuliwa kwa mtu mmoja mmoja. Ndio maana mambo ya kimungu huwa tunasema ni ya mtu mwenyewe. Petro aliitwa yeye, Yohana aliitwa yeye, Mathayo aliitwa yeye. Hata Yohana alipokuwa Patmo, Yesu Kristo alimtokea yeye akiwa katika kile kisima. Kwa nini? Kwa sababu mambo ya kimungu yafunuliwe kwako, yanafunuliwa kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema na mtu alipoiona. Mimi napenda nikwambie, ni lazima mambo ya kimungu yafunuliwe kwako. Lazima mambo ya kimungu yafunuliwe kwako. Yesu Kristo ni hazina iliyositirika, ndani yake pana utajiri, lakini utajiri huu haubaki tu kwenye siri. Mungu anataka we mpenzi mtazamaji unayeniona, kwako yafunuliwe, kwako yaonekane. Yesu anataka ajifunue kwako kama alivyojifunua kwa wanafunzi wake, kama alivyojifunua kwa Paulo alipokuwa anaenda kuwaumiza Wakristo pale Dameski. Yesu Kristo anatamani ajifunue kwako. Biblia inasema na mtu alipoiona. Wako watu ambao mpaka leo hii wako makanisani lakini hawajaona mambo ya kimungu. Wako watu wako makanisani lakini hawajaona mambo ya kimungu. Wako watu kanisani wanaabudu, huu ni mwaka wa 20, wengine wanaabudu, huu ni mwaka wa 30, wengine wanaabudu, huu ni mwaka wa 10, wengine ni mwaka wa 5, lakini hawajaona. Hawajaona. Wakiingia makanisani wanaona watu wengine wanaomba kwa Roho Mtakatifu, wanakuta watu wengine wanapokea miujiza yao, wanapokea majibu ya maswali yao, lakini kuna watu hawajaona. Yuko mtu hajaona haya mambo, kwake bado yamesitirika. Mambo ya Mungu bado kwake yamesitirika. Leo nakutamkia pale ulipo ukayaone mambo ya Mungu haya, ukayaone utajiri ulio ndani ya Kristo, ukauone pale ulipo. Yamkini hujauona, lakini ni maombi yangu na kuombea, mpenzi mtazamaji, ukayaone wewe mwenyewe. Kwa hiyo Biblia inazungumza na mtu alipoiona. Yamkini ulipishana nayo miaka mingi, yamkini ulipishana nayo kwa muda mrefu, lakini leo nakuombea ukayaone mambo ya kimungu. Kwa hiyo hili ni jambo la pili ambayo Yesu Kristo alilizungumza. Haijalishi kwamba hazina iliyositirika kwamba watu wengi wanaipita, Lakini Yesu anamkusudia mtu mmoja aweze kuiona. Na mimi nakuombea, ni maombi yangu mpenzi mtazamaji, uweze ukaona. Jambo la tatu la kujifunza, Biblia inazungumza ya kwamba aliificha. Jambo la tatu, Biblia inazungumza aliificha. Maanake nini? Yesu Kristo anatufundisha yule mtu aliyeyaona mambo ya kimungu, yule mtu aliyeona mambo ya siri ya Mungu yaliyojificha, alipoyaona, Biblia inazungumza aliyaficha. Sasa hapa kuna jambo nataka tuzungumze vizuri sana. Sikiliza. Kwanza, hazina yenyewe ilijificha. Naomba wewe sana. Hazina yenyewe ilijificha. Halafu huyu mtu pia akaificha. Yaani ilikuwa ni hidden treasure. Halafu huyu mtu pia tena akaihide. Wazungu wanazungumza neno kuhide. Kwa hiyo alipoiona aliificha, lakini ilikuwa imefichwa, ila alipoiona tena alificha. Nini maana yake? Unapoyaona au kukutana na mambo ya kimungu, ni lazima uyawekee mazingira, uyawekee hali ya kuyalinda, asije mwingine akayachukua. Ufunuo anasema shika sana ulicho nacho, asije mwingine akakitwaa, akakichukua. Tumia nguvu kukishika, maana yake kukilinda, maana yake ni kukitunza. Mambo ya kimungu, mpenzi mtazamaji, yanapofunuliwa kwako, unapoyaona, ni mambo ambayo lazima lazima uyalinde, lazima uyashike. Hazina haionyeshi kwa kila mtu tu, mpenzi mtazamaji, unapoikamata. Nikupe mfano mdogo sana. Yamkini kuna mtu ambaye alikuwa ni maskini, akaenda shambani. Baada ya kwenda shambani, akakutana na mfuko una hela zaidi ya milioni 50. Huyu mtu kumbuka, alitoka nyumbani ajala. Kumbuka, alitoka nyumbani hana matumaini, anaikuta milioni 50 katika shamba lake. Naomba unisikilize. Ile milioni 50 atakapoiona, uwe na uhakika ataificha. Maana yake nini kuificha kwake? Ataitunza, ataiweka katika hali ambayo yamkini wengine hawataweza kuichukua. Ndiyo maana yake katika mfano neno aliificha. Maana yake mambo ya kimungu unapoyaona, mpenzi mtazamaji, ni lazima uyafiche. Kwa nini? Ni kwa sababu moja, wakiona wengine wana uwezo wa kuyaondoa kwako. Shetani anaweza akaona kuna muujiza wewe umekutana nao. Kuna watu wamekutana na miujiza mikubwa, lakini baadaye muujiza wake ukanyang'anywa. Kuna wengine wamekutana na uponyaji wa ajabu sana, lakini baada ya muda uponyaji wake umepokonywa. Nisikilize, ni lazima unapoona mambo yaliyofunuliwa kwako ya kimungu uweze kuyatunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni mafundisho ambayo Yesu Kristo alitamani wewe mpendwa uyajue. Na jambo la mwisho nataka nizungumze na wewe katika namna ya kuficha. Katika namna ya kuficha. Kwa nini Yesu anazungumza namna ya yule mtu aliificha baada ya kuona hivi? Mpenzi mtazamaji, haya mambo Yesu Kristo alipofananisha ya kwamba ufalme wa Mungu ni hazina, anazungumzia ule uthamani wa ufalme wa Mungu, ule uthamani wa Kristo. Ndio maana akazungumza yeye ni hazina. Maanake Yesu Kristo na mambo yote ya kimungu huwa ni mambo yenye thamani. Huwezi ukayaona mambo ya kimungu na yakafunuliwa kwako, mambo haya ya thamani yakafunuliwa kwako na ukaishi kama ni mambo uliyoyaona hayana kitu kwako. Hapana, mpenzi mtazamaji, unapomjua Kristo, mpenzi mtazamaji, Yesu anapojifunua kwenye maisha yako kama Bwana na Mwokozi kwako, na wako watu wengi ambao baada ya Yesu kujifunua kwao wakampokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hauwezi ukapata wokovu wa Bwana alafu ukaishi katika maisha ya kawaida. Yesu anapojifunua kwako ukamjua Kristo, huwezi kuishi kama mtu ambaye hajafunuliwa. Sasa nikutie moyo katika mambo haya. Kuficha maana yake ni kutunza, na tunaposema kutunza maana yake kubwa sana ni kukilinda ili mwingine asije. Mambo ya kimungu yanapofunuliwa kwako lazima uyathamini, lazima uyakumbatie, uyafiche, mwingine asije akayachukua. Nini maana yake? Wokovu ulioupata ni wa thamani sana. Ndio maana Yesu amefananisha na hazina, maanake ni wa thamani sana. Wokovu ulioupata na hata ambao hujaokoka, siku utakayopata wokovu, wokovu ni kitu cha thamani sana ambacho mtu aliyeupata wokovu anapaswa aulinde, anapaswa aufiche kwa matendo mema, anapaswa aufiche kwa maombi, anapaswa aufiche kwa utakatifu. Si mtu aliyeona tu, si mtu aliyepata tu wokovu wa Bwana akaenda tu anavyotaka yeye. Wapendwa, ni lazima mambo ya kimungu Yesu anatufundisha kuyaficha. Maanake ni kutumia gharama, kutumia nguvu kuyafanya bado yabaki kuwa na thamani kwako. Mungu akubariki. Nilipenda sana nikupatie jambo la kujifunza, na ndio maana nimesema ni lazima uone kuwa ni hazina iliyojificha. Hata nikwambie wewe baba uliye pale, hata nikwambie wewe binti uliye pale, hata nikwambie wewe mwanamke uliye pale, hata wewe kijana unayenisikiliza, Mungu baada ya kukupatia wokovu, wewe pia unakuwa ni hazina, wewe pia unakuwa ni mtu wa thamani sana. Mwili wako ni wa thamani sana, lazima mwili wako uusitiri. Ndio maana nazungumza akauficha. Lazima hata mwili wako ufiche, lazima mwili wako usitiri. Ndio maana huwezi kuona mtu aliyeokoka anatembea uchi, huwezi kuona mtu aliyeokoka anajipiga picha mbaya anajitupia mtandaoni. Hauwezi ukaona mtu aliyeokoka aliyembeba Yesu, aliyefunuliwa maisha ya Yesu Kristo, aliyemjua Kristo, ukamkuta ni mtu anayeishi tu akiwa ni hali ya uchi kiroho, hali ya uchi kimwili. Utakuja kuona ni mtu ambaye lazima ajifiche, lazima asitirike, afiche hazina yake. Mwili wako ni hazina, ni lazima ufiche, maana unaonesha uthamani baada ya kumpokea Yesu Kristo. Paulo anasema maneno haya katika Wakorinto, anasema au hamjui ya kuwa miili yenu, hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Mungu na Roho Mtakatifu anaishi ndani yake. Maana yake nini? Anaonesha uthamani ya miili yetu, anaonesha kwa miili yetu ni hazina na ndani yake pana Roho Mtakatifu. Kwa ni lazima tuisitiri, ni lazima tuisitiri kwa namna ya kuificha ili wengine wasione. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anaonesha kwamba unapoweza kuficha kile kitu cha thamani ulichokiona, unapoendelea kukificha au kukihifadhi au kukitunza, maanake unaonesha uendelevu wa thamani kile kitu, uendelevu wa thamani yake uko pale pale. Hilo ni jambo la tatu ambalo ni zamani tujifunze. Lakini jambo la nne, Biblia inasema na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote. Na kwa furaha akaenda akauza alivyo navyo vyote. Wapenzi, Yesu Kristo anapozungumza neno hili, anazungumza habari za ajabu sana, habari nzuri sana. Kwanza alionyesha kwamba mambo yake ni mambo yaliyojificha. Yeye ni wa thamani alijificha katika maeneo ambayo wengi wameyadharau, maana yake ya shamba. Lakini cha pili, Yesu amesema kwamba yeye lazima aonekane, maana yake lazima ajifunue kwa watu wake. Cha tatu anasema hao waliojifunua kwao, hao watu wakamtunza, maana yake wakaendeleza thamani yake. Lakini jambo la nne anasema na kwa furaha ya hao ambao wamejifunua kwao, na kwa furaha. Mpenzi mtazamaji, kama hujawahi kuexperience hichi kitu, nataka nikwambie, ukimuuliza mtu ambaye kwa mara ya kwanza Yesu Kristo alipojifunua kwenye maisha yake, nataka nikwambie alikuwa na furaha isiyokuwa ya kawaida. Alikuwa na furaha isiyokuwa ya kawaida. Mzee mmoja akasema kwamba nilikuwa wapi miaka yote sikumjua huyu Yesu. Naomba nikwambie mpenzi mtazamaji, wewe ambaye una Yesu, hata wewe ambaye bado hujampokea Yesu Kristo, Yesu unapojifunua kwenye maisha yako panakuwa pana furaha. Kawaulize kama uamini watu ambao kwenye ibada pindi Roho Mtakatifu anaposhuka wakiwa wanaabudu, yale machozi unayoyaona, yale maombi ya kuugua unayoyaona, kule kunena kwa lugha kwa kuugua kwa watu unapoona, yale mabubujiko unayoyaona, yale machozi unayoyaona kwa watu ambao wameshukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu, mpenzi mtazamaji, yale yote unayoyaona ni furaha akiwa anaabudu. Sasa Yesu anapojifunua, iwe kwenye ibada, iwe kwenye maombi, ndani yako unaanza kuiona furaha, na ile furaha inakupa kuondoa kila kitu ambacho kimekuzunguka chenye udhaifu, ili tu ubaki na kile kitu ambacho ulichokiona cha Mungu. Naomba nirudie tena. Yesu anapojifunua, Yesu anapojifunua kwako katika ibada, Yesu anapojifunua kwako katika maombi, sikiliza, Kule kumuona katika utukufu wake, kule kumuona katika nguvu zake. Sikiliza, kila kilichokuzunguka unakiondoa, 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 unakiondoa ili ubaki na ule utukufu ambao Yesu amejifunua kwako. Na ndio maana mtu anayeabudu na mtu anayeomba na Yesu akajifunua kwake, hataweza kuwaza madeni, hataweza kuwaza mikopo aliyokopa, hataweza kuwaza njaa, hataweza kuwaza dhambi, hatowaza mali zake, hatowaza pesa zake au kazi zake. Nini maana yake anaposema kwamba akauza vyote alivyo navyo? Akauza vyote alivyo navyo, maana yake nini? Anaondoa katika hali ya kukutana na Kristo, katika hali ya Yesu anapojifunua kwako, hauwezi kubaki na vitu vyako kwako tena, unaviuza vyote, kwa furaha unaviuza vyote. Katikati ya ibada, katikati ya kujifunua kwa Yesu, ni lazima uondoe kila kitu ili ubaki na huyo Yesu alijifunua kwako. Nikupe tu neno la mwisho. Wakati Yohana alipokuwa pale Patmo, Yesu Kristo alipojifunua kwake, sikiliza, Yohana hakuwaza udhaifu tena aliokuwa nao. Yohana hakuona yale mateso ya watu wa wakati ule waliomtesa. Yohana hakuona dharau. Yohana hakuona maumivu ya kukatwa mkono. Yohana hakuona maumivu ya kutiwa katika pipa la mafuta. Yohana hakuona yale majaribio yote ambayo alijaribiwa kuuawa kwake, lakini Yohana alimuona Yesu tu katika yale mafunuo ya Patmo. Nami ni maombi yangu nikuombee, Yesu anapojifunua kwako, mpenzi mtazamaji, hautaona mambo mengine ya udhaifu, hautaona. Yesu anasema huyu mtu akauza vyote alivyo navyo. Mimi sijai kuona watu wanaabudu lakini bado anawaza madeni. Mtu anaabudu lakini bado anawaza wanawake, bado anawaza uasherati na zinaa. Huyu mtu bado hajakutana na Yesu Kristo. Mtu anayekutana na Yesu hawezi kuwaza mambo ambayo ni dhaifu yaliyomzunguka, mambo yaliyoyamiliki hapo kwanza, mambo aliyokuwa nayo hapo kwanza. Ukiona bado mtu anayo na Yesu amefunuka kwako, huyo sio Yesu unayemjua Mungu. Lakini Yesu anapojifunua kwako, huwezi kuwaza, huwezi kubaki na vitu ulivyokuwa navyo mwanzoni. Ndio maana sisi tuliompokea Yesu Kristo tuliuza ulevi wote, tuliuza uzinzi wote, tuliuza uongo wote, tuliuza uoga wote, tuliuza vyote ili tubaki na huyu mmoja tuliyemwona. Huyu mtu alienda kuuza vyote ili abaki na ile hazina. Hili ndio somo ambalo Yesu Kristo alitamani wewe ujifunze. Huyu mtu akauza vyote alivyo navyo ili abaki tu na ile hazina. Na wewe uza vyote ulivyo navyo, acha vyote ili ubaki na hazina ambayo ni Yesu Kristo. Na jambo la tano kwa ufupi tu, anasema akalinunua shamba lile, akalinunua shamba lile, akalinunua shamba lile. Mpenzi mtazamaji, gharama ya kuacha vyote ambayo ni jambo la nne, gharama ya kuacha vyote. Jambo la tano maana yake nini? Gharama ile ulioitumia kuacha vyote kwa ajili ya Yesu Kristo, Biblia inazungumza unapata bei ya kununua lile shamba. Huyu mtu anatufundisha akili sana. Yeye baada ya kuiona ile hazina akaona hapana, haishii tu kuiona ile hazina na kuificha, hakuishia tu kufurahi na kuuza vyote, lakini akarudi kulinunua lile shamba. Mpenzi mtazamaji, ninapenda kusema mambo ya Mungu yaliyojifunua kwako, aidha iwe kwenye kuabudu kwako, iwe kwenye maombi yako, iwe uko ibadani, ukakutana na muujiza, hayo ni mambo yaliyojificha, baadaye yakaja yakafunuliwa kwako. Muujiza ni mambo yaliyojificha ambayo yanaweza kufunuliwa kwako. Sikiliza, yanaweza kufunuliwa kwako na yakabaki tu katika hali ya kufunuliwa, hali ya kukua rohoni na kupata nguvu za kiroho. Yanaweza yakawa ni mambo tu yaliyofunuliwa kwako, yakabaki kwa mambo yaliyofunuliwa. Unaweza ukaona mhubiri kwenye television au kwenye mitandao ya kijamii anafanya mambo ya maajabu na ukaishia tu kuyaona na kuyapenda, lakini bahati mbaya sana yasiwe ya kwako. Huyu mtu tunayefundishwa habari zake angeweza kuwa tu ni mtu ambaye ameiona ile hazina, lakini pia akaificha, akarudi nyumbani kwake kwa furaha. Lakini inawezekana Ile hazina aliyoiona isiwe ya kwake. Nini manake? Yesu anataka yale mambo yaliyojifunua au yaliyofunuliwa kwako yawe ya kwako. Ndio maana anazungumza akaenda kulinunua lile shamba. Maanake nini? Ameenda kujimilikisha ile hazina iliyofunuliwa kwake katika lile shamba. Mambo ya kimungu yanapofunuliwa kwako, kusudi la Mungu anataka yawe ya kwako. Miujiza unaona wanatenda watumishi wa Mungu, Mungu anataka nawe utende. Maombi wanayoomba watumishi wa Mungu wengine unaowashangaa wanaomba masaa matatu, manne, matano, Mungu anataka maombi hayo yawe ya kwako. Mambo mengi unayaona ya kimungu yaliyofunuliwa katika mafunuo makubwa, Mungu amekusudia yawe ya kwako wewe. Mpenzi mtazamaji, watu wengi wanayaona haya mambo tu katika kuyaona, lakini Mungu anataka leo hii yawe ya kwako. Ndio maana anasema akaenda kulinunua shamba lile, akaenda kulinunua. Kununua manake nini? Huyu mtu anataka sasa liwe la kwake, liwe la kwake, liwe la kwake. Maombi haya yawe ya kwako, miujiza yote Mungu ambayo anaifunua iwe ya kwako, karama ziwe za kwako, usiishie kuona kwa wengine, yawe ya kwako. Nami ni maombi yangu na kuombea mpenzi mtazamaji katika somo hili, mambo ya kimungu sasa yakawe ni ya kwako. Na katika kumalizia somo hili wakati huu, ningependa niishie hapa kwa siku ya leo, na nikuombee tu, usibaki kama ulivyo. Watu wengi wana kiu ya kumwona Yesu. Watu wengi wana kiu ya kumwona Yesu, maana Yesu amejificha katika ulimwengu wa kiroho. Lakini leo hii Roho Mtakatifu akakusaidie kukufunulia kumjua huyu Yesu. Na ukimjua huyu Yesu, natamani uingie gharama, gharama ya kumtunza, lakini gharama ya kutoa vyote ulivyo navyo ili mambo haya ya kimungu yawe ya kwako. Yesu Kristo kubariki. Naomba tukutane tena katika kipindi kingine, na usisahau kusubscribe chaneli hii ili uendelee kupata masomo kama haya, yaendelee kukukuza, yaendelee kukujenga kiroho na kukuinua tena. Ni maombi yangu. Mpaka wakati mwingine tena tukutane katika kipindi kingine. Mimi ni Pastor Godwill na kusalimu katika jina la Yesu Kristo.